Mtu anapata hela, ananunua kiwanja, anapiga kazi, anapiga kazi, anapiga kazi, ananunua tofali, anapiga kazi, anapiga kazi, anapiga kazi, anapandisha ukuta, anapiga kazi, anaweka na distance kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine ni ndefu. Kuna ndugu yangu mmoja nilimuuliza, hii nyumba umetumia muda gani? Akasema, hii miaka 7. Sasa kwenye ulimwengu wa economy, uchumi, miaka 7 unajenga nyumba, maana yake nguvu zako zote ulikuwa umezielekeza Kwenye nyumba.
kwenye nyumba.
Kama unashindwa kupanga, unastahili kujenga nyumba?
Kama unashindwa kupanga. Sasa utajengaje na kati Kupanga tu.
Kupanga tu uwezi.
Lakini ndio watu wanachokifanya. Anadunduliza, ananunua ka kiwanja. Huko anahangaika kulipa nini? Kodi. Wakati mwingine anakosa koswa. Kwa anadunduliza kodi kwake, kodi kwake. Kwa anachukua miaka 7 8
kujenga.
Kujenga. Wakati angetumia muda ya hela anayoipata kujenga maarifa ya namna gani ya kuongeza kipato Ili ajenge kwa muda mfupi, lakini hata kama ni kwa muda mrefu, lakini kutoka kwenye nini?
ili ajenge kwa muda mfupi.
Kwenye residual income.
chanzo,
Sio kwenye yote ambayo ni maisha yako.
Sio kwenye kile unachokipata kwa ajili ya watoto, ada, unajibana, unakata Unanipata?
Ujibane, kimbia baba mwenye nyumba.
Ukikimbilia kujenga nyumba umesimamisha maendeleo yako kwa miaka 5, 6, 7.